Ndoto na ndoto yake ni ya kweli. Wewe ndoto yako iko wapi? Wewe ufikiri Nabii Allah Yaqub alipotabasamu na kumshika kichwa mwanae Yusuf na kukibusu na kumuita jina la kimapenzi akimwambia, ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna ash-shaytana kana lilinsani aduwwun mubin. Aliona ndoto kubwa. Wewe mtoto unafanikiwa, unatoka maisha Yusufu, hii ndoto ifiche. Na ndugu zake ile ndoto, kwa sababu alikuwa akimsimulia baba yake ndoto ile, akapita Hausigeri akaisikia ile ndoto. Hausigeri naye sio mjinga, si mshamba, anajua utukufu wa ndoto. Sikaenda akapeleka nyumba ya mke mkubwa kwamba mdogo wenu ndo atakuwa bosi wenu baadaye. Tushaona maisha yake, ndoto, kaota ndoto kubwa, ndo chanzo ndugu zake kumhusudu mapema. Walitaka wamuue ili ile ndoto isithubutu mapema. So maisha ndoto. Hata baadaye alipokuja kusujudiwa na babake, hapo kashakuwa waziri wa nchi, asema ya abati, ewe babangu mpenzi, hadha tafsiru ru'yaya min qabl, hivi mnavyonisujudia hii si ndio ile tafsiri ya ndoto yangu niliota zamani? Mwenyezi Mungu kumbe kaifanya ya kweli. Si nilikwambia ifiche? Hayo ushaona ushakuwa waziri sasa. Kaificha, imeombewa dua, imekaguliwa, baadaye imewini. Lakini wewe Muislamu unaota huelewi, ni ndoto mbaya, uchukue tahadhari. Hayo yote Mtume katueleza kabisa. Faman raa minkum ru'ya yuhibbuha. Allah, mmoja akiota ndoto akaipenda, akaona mbona nitafanikiwa. Wewe wote ndoto vitu kama samaki, hizi ndoto kubwa. Wanachuoni wanasema ukiota ndoto unapaa, utakuja kuwa mtu mkubwa baadaye. Wewe hujui, ungeanza kusoma mapema sasa, mimi nina jambo baadaye. Haya ndio maisha Mungu aliyotuwekea. Na hivi visa vya mitume vina ibra kubwa. Tudili na ndoto ya Jazar Firaun. Ameota, ameona moto unatokea Baitul Maqdis, watahriku dura alqibti walmisriyun watatruka dura banu Israil. Akaona moto unaunguza nyumba zao Makibti, unaacha nyumba za Bani Israil. Utafikiri ule moto una akili. Alipoamka usingizini, anawaambia wenzi wake, wachawi wake, walaqad raaitu ruya afsaatni, ndoto imenitisha, sioni kama ni njema hii ndoto. Wama tafsiru ruyaya, hebu nitafsirieni. Mwanaume mmoja akamwambia, na kutafsiria ndoto. Hata wachawi wanatafsiri ndoto, atashindwa mwana wa chuoni? Ambia sayuladu ghulamun min bani Israil, atazaliwa mtoto katika Banu Israil. Wasayantahi mulkuka biyadihi, atateketeza cheo chako chote mkononi mwake. Hey, ambia ndo hiyo ndo chanzo cha kuanza kuchinja watoto wa kibani Israeli. Walichinjwa sana, lakini mpaka ikafikia hatua, kwa sababu wanawategemea katika shughuli za kiudhalili, kubeba mizigo, kupakua mizigo. Wakamfuata wenyewe Firauni akamwambia, sikiliza bwana, namna ya uchinjaji huu wataisha, wakiisha tutawatuma kina nani? Sasa mwaka huu chinja, mwaka ujao waache. Basi mwaka wa kuacha kuchinjwa akazaliwa kaka yake Nabii Musa Saidina Harun, hajapata mtihani wowote. Mwaka wa kuchinjwa ndio ukawa mwaka wa kuzaliwa Nabii Musa, na mama yake Nabii Musa amefikia saatul makhadha wa qabilatun amamaha, mimba ishamkamata uchungu na askari mchinja watoto yuko mbele yake. Aliogopa sana mama yake Nabii Allah Musa. Mwenyezi Mungu alimpelekea ilham, alizungumza naye kwa njia ya ilham, wa auhaina ila ummi Musa kadha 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 kadha. Akajifungua Musa salama salimini. Musa alilelewa kwa Firauni, akakuwa pale Nabii Musa, lakini kuna baadhi ya mambo kidogo yalitokea. Alinusurika kuuliwa alipokuwa mdogo kwa uwezo wa Allah, lakini pia alikulia pale, kwa bahati mbaya aliua mtu bila kukusudia Nabii Musa. Hayo yote ni sehemu ya maisha, ni matatizo. Hichi kitendo cha kuua kilimpasa akimbie, atoroke nchi.
Akakimbia akatoka kutoka Misri kwa miguu mpaka nchi ya Jordan. Hebu angalia mwenyewe, Masri mpaka Jordan, ujue kuuawa si kitu kidogo, kwa mguu, kwa njaa, peku peku. Nabii Musa alipofika nchi ya Jordan pale au Madiani pale, akatizama akaona watu, kuna bwawa kubwa, watu wananyosheleza, wananywesha wanyama, wanakunywa maji. Katika wale watu wafihim mratain au mratan tadhudan, akaona pia kuna wanawake wawili wamejitenga na wale watu. Nabii Musa aliwafuata mabinti wawili wale, akawauliza, nyinyi mbona hamfanyi wanyama wenu? Asema, sisi tunawazuia wanyama mpaka watu wakishamaliza, na sisi tutanyosheleza wanyama. Sisi wanawake tuna adabu zetu, hatupendi kupigana vikumbo na wanaume, lakini pia hatuna msaidizi kwa sababu mzee wetu amezeeka sana, baba yetu. Fasaqa lahuma, akatoa msaada akawasaidia, akasema nipeni basi dada zangu, nitakusaidieni. Angalia kitendo chema. Thumma tawalla ila dhilli shajara, kisha baada ya hapo akatafuta kivuli cha mti akaenda kujiegemeza. Alipojiegemeza alisema kitu kikubwa, na wewe kichukue kitu kikubwa hichi. Unajua alisemaje? Rabbi lima anzalta ilayya min khairin fakir, Mungu mimi sina maisha, katika msaada wako mimi muhitaji, sina maisha. Hii dua isome, ni nambari kama sijakosea 47 ndani ya Sura Qasas. Hii dua ilimpa Nabii Musa kila kitu, ilimpa cheo, ilimpa ufalme, ilimpa miujiza mikubwa. Baadaye alikuja kuozeshwa mtoto wa nabii. Baadaye Nabii Musa alirudi akiwa ni mtume tayari katika nchi ya Masri, akiwa na pawa kubwa kabisa. Kisha baada ya kurudi katika nchi ya Masri alienda mpaka kwa Firaun akamwambia, ana rasula rabbik fa arsil ma'ana bani Israil wala tu'adhibhum. Nisikilize bwana, hawa Bani Israili ushawachinja sana, na wenyewe walikuwa na matumaini, wanasema kweli tumemkosea Mungu, kweli tumeua mitume wa Mungu, lakini sasa tunarudi kwa Mungu. Sayuladu ghulamun min indina, atakuja kuzaliwa mtoto katika community yetu sisi, wasaufa yakunu khalas min indillah min indihi bifadlillah, utakuja kutokea ukombozi mikononi mwake, atatukomboa mtoto huyu. Kisha akaja Nabii Musa, kweli ndio mkombozi. Akamwambia Firauni, lipi Bani Israeli, usiendelee kuwatesa. Wakabishana bishana, una miujiza yoyote? Nabii Musa alikuwa nayo miujiza. Vilianza vita vingi sana hapo, akaonyesha nyoka, nyoka wake akawa mkubwa, akameza nyoka wa kichawi. Alionyesha mambo tisa makubwa katika miujiza yake. Firauni baadaye alizidisha kiburi na kuzidi kuwaua hawa Bani Israeli. Hapa ndo tunaipata siku kubwa ya Ashura. Firauni aliona Nabii Musa amemshika Allah, anamtangaza Allah, anapawa kutoka kwa Allah. Alitengeneza propaganda watu wamchukie Musa. Akamwambia, sasa nisikilize, ajiitana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa, umeenda kujificha huko Madiani baada ya kuwa mtu mbaya wewe, nilikulea huna hata fadhila, sasa umetujia. Litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa, unataka ututoe katika nchi yetu kwa uchawi wako Musa, ili watu wamuone Musa mtu mbaya. Kiki zote, kumbe ataka mamlaka, kumbe ataka nchi, ama Musa mtu mbaya sana. Ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Sasa kama umekuja kututoa kwa uchawi wako, fala naatiyannaka bisihrin mithli, basi sisi tutakuletea uchawi zaidi ya huo. Andaa mapambano. Nabii Musa asema, mimi si mchawi, namtegemea Allah, wacha kunisema vibaya, na kama unataka mapambano sawa, mimi nitakwambia mapambano, chagua siku isiyokuwa ya kienyeji, siku ya sikukuu, watu ni wengi. Wa an yuhshara nnasa duha, tena watu wakusanywe mchana. Wewe si unataka? Firauni akaogopa. Yalifanyika mapambano, wachawi walifeli. Kile kiburi chake akazidisha kuwaua Bani Israeli, akazidi kuwachinja Bani Israeli. Walimfuata Musa wakamwambia, udhina min qablu, Umekuja tunajua tutapona, ulipokuwa haupo tumeuliwa sana sisi, na hivi sasa upo, mbona hali ile ile? Nabii Musa akawaambia watu wake, ya qaumi isbiru, watu wangu mwe na subira, huenda muda mchache Mwenyezi Mungu atamwangamiza adui yenu huyu, kisha kuangalieni mtafanya nini. Hichi kipande hichi sitaki kutawilisha maneno. Watu wote wenye nafasi ya ualimu, watu wote wenye nafasi ya mali, ukiona Mwenyezi Mungu kakupa kipato katika familia wengine hajawapa, ukiona hapa Shauri Moyo katika wafanyakazi wewe kidogo mashaallah kuliko wenzio, hiyo nafasi Mungu kakupa utaitumiaje? Katika mali yako kuna mafungu ya wengi, kuna wanaohitaji wengi. Mungu kakupitishia wewe, kaona angalau kichwa chako kinaweza kikang'amua. Ukiwa huwatambui hawa, suna ya Mungu anakupiga chini, anampa mtu mwingine. Na Allah alimtangazia Firaun, wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardh wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarithin. Sisi tunataka tuwaneemeshe wale wafanyiwa unyonge katika ardhi. Mani alladhina stud'ifuna, ni wanani hapa? Bani Israili. Na watu wafanye viongozi na watu wafanye warithi wa kila kilichokuwa kizuri. Angalia Mungu kakupa nini hapo ulipo. Kama biashara zako zinaenda, toa hizo zaka na sadaka. Usikunjie watu sura, sema Mungu kanipa, ananitizama. Watu wengi nafasi wanaiweza kuliko mimi. Cheza pati yako, utaondoshwa. Mbona watu wengi walikuwa maisha mazuri, walipoenda vibaya, Mungu kawahuzunisha, kawapa watu wengine. Hata kiongozi, imamu akizidi kuwa mzuri, Mungu anazidi kumhifadhia uongozi wake. Akijisahau anapigwa chini, analetwa mwingine. Huu ndio mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi tamam, ikafikia hatua akaanza kufanya vurugu nyingi. Nabii Musa akamwambia, ya Rabbi, huyu hasikii, hebu mpe adhabu kidogo, labda atakaa sawa. Lilikuja tufani. Ulipokuja mtihani wa tufani, ukaja mtihani wa maji kugeuka damu, ukatoka mtihani wa maji kugeuka damu, vikajaa vyura, na hivi vyura vinakuwa kwao tu maakababu. Kwa Bani Israeli wako sawa. Kwa mfano ulipokuja mtihani wa maji, subhanallah, yani maji ule mto Naili uko vile vile, akichota Bani Israeli anakunywa, huwezi kukaa bila kunywa maji. Achote Mkipti sasa, akichota tu maji yanakuwa maji, akipeleka nyumbani kwake maji, akichota ili yanywe pale pale yanageuka damu. Asema hii hali itakuwaje hii? Firauni ana mwezi hajanywa maji, mtihani mzito, akinywa anakunywa damu. Mpaka ikafikia hatua mtu amwambia Bani Israeli, kunywa hayo maji afu mtemee mdomoni, mpitishie kwa mrija. Basi Bani Israeli anayanywa maji yale, anamtemea Mkipti, akifika kwenye kola Mkipti damu. Firauni akamwambia Musa, basi mwambie Mungu yaishe, tamwamini. Musa akawa na tamaa, Mungu basi ashasarenda. Falamma kashafna anhum aladhab, ikiondolewa adhabu wanazidi wazi, ambia hakuna cha Mungu wala nini, wanazidi kukufuru. Ukatoka mtihani huo ukaja mtihani wa hivi sijui chawa, wanawashwa kweli kweli. Mwisho kabisa Firauni akaona hii hali itakuwa mbaya, matukio yamekuwa mengi mazito. Akamwambia Musa, hivi sasa mtihani huu mkiniondoshea mimi sikutakeni, ondokeni, mpo huru hivi sasa. Ndo Nabii Musa akawaamrisha watu wake kwamba waondoke waelekee Palestina, faj'alu buyutakum qibla, nyumba zao wazitie alama. Tena Nabii Musa akawaambia, sikilizeni ndugu zangu, tuondoke usiku huu, tusisubiri kucha asubuhi. Kukisha kucha asubuhi, huyo atatukamata ataanza kututesa tena. Hapo wakaondoka usiku ndani ya Masri, walikuwa Bani Israeli idadi yao 600,000, wakawa wanaelekea pande za Palestina. Mbele kuna bahari. Asubuhi kuamka, mji kimya, wamebakia Makipti peke yao. Watu wanamlaumu Firauni, sasa mfagie barabara nani? Nani atakayebeba mizigo? Wewe kutingishwa kidogo tu hukomi, haya tuwafuate. Akatoa msafara kwenda kuwakamata tena. Watu walipomuona msafara mbele, wanaona bahari, wanamlaumu Musa, hawana shukrani. Si ungetuachia kila mmoja akimbie kivyake? Sasa umetuambia tuelekee huku Palestina, tunavukaje kwenye maji? Unaona, maanake kile kitendo wanaondoka, muda mchache walisahau yale mateso ya kuchinjwa, kupasuliwa, kudhalilishwa. Walipoona msafara unawafuata wakakumbuka udhalili ule ule.
Nabii Musa sema kalla, si hivyo mnavyosema, inna ma'iya rabbi sayahdin, Mungu ataniongoa. Akapiga bakora yake katika maji, ikapasuka njia, bahari ikajitenga, akaingia na msafara wake Nabii Allah Musa. Alipofika mtu wa mwisho kuvuka katika watu wa Bani Israeli ni mtu wa mwanzo kuingia katika watu wa Firaun. Firaun alifia pale. Ili ni tukio kubwa, ni tukio zito kabisa. Hii siku Mtume kuienzi, aliwakuta Mayahudi wakiwa wanafunga siku ya Ashura pamoja na ukorofi wao. Akawauliza, kwa nini mnafunga siku hii? Wakasema hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabii Allahi Musa wa ahlaka aduwihi, na akamteketeza pale pale adui yake Firaun. Mtume akasema kama ndivyo, mbona sisi Waislamu tuna haki kumwenzi Musa kuliko nyinyi? Sasa hapa hapa kuna kitu nakikumbuka hivi hivi, Nabii Musa na Nabii Muhammad, nani ana uzito kwetu sisi? Mtume ana uzito kuliko Musa. Sasa wale wanaofunga ile siku ya Isra wal Mi'raj kumwenzi Mtume, tabu iko wapi? Tushafunga Ashura kwa ajili ya Musa taban, na hata kwa ajili ya Mtume Muhammad. Isra wal Mi'raj, kuna watu wanafunga, waache wafunge, ni kujiongeza tu katika kheri. Alafu vile vile